Leo mwanadada Hamisa Mobetto kaweza kufanya interview. Ameongea mambo mbalimbali ambayo yamesababisha taharuki kwa watu, kwa sababu ile interview watu wengi wameonekana kuichukua na kuiposti, yani wanachukua vile vipande ambavyo Hamisa Mobetto kaongelea kuhusiana na Diamond Platnumz, alafu then wanaposti. So unajua tena sasa hivi kuna sakata ambalo lipo linaloendelea kati ya Tanasha Donna Oketch pamoja na Diamond Platnumz kwamba wameachana na nini. Sasa leo Hamisa Mobetto alikuwa na interview bwana, ameweza kuongea mambo mengi sana ambayo tulikuwa hatuyafahamu. Kwanza mwanadada Hamisa Mobetto kaanza kuelezea kuhusiana na kwamba ile skendo eti ya kwamba wanaume wengi waga anawapeleka nyumbani kwake ameweza kuikataa kabisa. So unajua tena Hamisa Mobetto baada ya kuonekana watu wengi wanamsema kwamba oh bwana, mbona unalialia kila siku mitandaoni, unataka kodi ya nyumba, kodi ya nyumba imekuishia, wanataka kufukuza kwenye nyumba. Wale mashabiki wake wakamshauri mwanadada Hamisa Mobetto aweze kujenga, au sio? Lakini pia ukizingatia ile interview ambayo mama yake aliweza kufanya na kusema kwamba Hamisa Mobetto ndani ya mwaka waga anapokea milioni 30. Sasa watu wakamshauri, bwana, kwa nini Hamisa Mobetto usijenge? Kama unapokea hiyo hela yote, kwa nini usijenge? Hamisa Mobetto akachukua uamuzi wa kujenga. Baada ya kujenga akawa ameposti picha ya mjengo wake kwenye Insta story. Nadhani hiyo picha niweza kukuletea, au sio? Ya, sasa hivi kahamia kwenye nyumba yake. Baada ya kuhamia kwenye nyumba yake, kuna maneno ambayo yalikuwa yanaonekana kusambaa kwenye mitandao ya kijamii kwamba Hamisa Mobetto pale nyumbani anakuwa analeta wanaume. Leo kaweza kusema kwamba yeye toka amehamia nyumbani kwake hajawahi kuleta mwanaume pale nyumbani kwake. Yaani hajawahi kumleta mwanaume yoyote pale nyumbani kwake. Anadai kwamba kwa kufanya vile atakuwa anavunja ile heshima kwa watoto wake. Yaani watoto wanakuwa wanamuonaje mama kwamba leo yuko na huyu, kesho yuko na huyu, kesho kutwa yupo na huyu. So anadai kwamba yeye watoto wake wale wanamjua au wanawajua baba zao tu, kwa sababu ana watoto wawili, Fantasy pamoja na Dylan, au sio? Dylan ni mtoto wa Diamond Platnumz. Sasa wanadai kwamba wale watoto wanawajua baba zao tu, lakini wale wengine hapana kabisa. Yani hajawahi kuleta mwanaume yoyote pale nyumbani kwake. Akaweza kuulizwa kuhusiana na swali la Diamond Platnumz Chibu Chibudenga kwamba vipi bwana, tunasikia sikia kwenye mitandao ya kijamii kwamba wewe na Diamond Platnumz ni watu ambao hamwezi mkakaa mwachane. Yaani Hamisa Mobetto pamoja na Diamond Platnumz ni watu ambao hawajawahi wakae waachane. Na maybe kwa namna moja au nyingine Hamisa Mobetto anaweza akawa amesababisha Tanasha Donna Oketch kuvunja penzi. Kunaona hilo swali manake walimlenga kwamba hivyo kwamba maybe Hamisa Mobetto kahusika kwa namna moja au nyingine kumsababisha Tanasha Donna Oketch akaondoka, kwa sababu kuna sababu nyingi tu ambazo ziko nyuma ya pazia, muda mwingine hatuzijui kwamba Tanasha Donna Oketch kwa nini kaondoka kwa Diamond Platnumz. Sasa walimuuliza hivyo kwamba ni kweli kabisa kwamba wewe ulikuwa unamwibia Tanasha Donna Oketch, kwamba ulikuwa una date na Diamond Platnumz hata kipindi yupo na Tanasha Donna Oketch, kwa sababu Hamisa alidate na Diamond kipindi Diamond Platnumz yupo na Zarina Hassan. Unajua majibu yake alikuwaje? Alijibu kwamba sitaki, sina mpango na hawezi kurudiana na Diamond. Anasema hataki, hana mpango na hawezi kurudiana na Diamond. Haya ni maneno matatu ambayo kayatamka mwenyewe Hamisa Mobetto. Anasema hataki, hawezi na hana mpango wa kurudiana na Diamond Platnumz. Hii hapa inaonyesha kabisa kwamba mwanadada huyu yuko very serious. Yaani kwa kitu ambacho amekitamka yuko very serious, kinatoka ndani ya moyo wake kwamba yeye pale alipo hawezi, hataki na anasema kwamba hawezi, hataki na hana mpango wa kurudiana na Diamond. Kuna watu ambao wanadai kwamba wao mastaa wanaongeaga ongeaga tu, lakini mwisho wa siku unakuja kushangaa huyo yupo na Diamond Platnumz sehemu fulani, huyo yupo na Diamond Platnumz sehemu fulani. Kwa hiyo wanaongea tu kwenye mitandao ya kijamii, lakini mwisho wa siku unakuja kushangaa kwamba wapo pamoja. Alafu tunajua tena Hamisa Mobetto manake kwa Diamond Platnumz ni kama vile tu chick, au sio? Au ni kama vile side chick, yani manake ni kwamba ni mwanamke tu wa pembeni, yani hayupo official, yani hayupo public. Kuna kitu ambacho watu wanakiongea kuhusiana na mwanadada Hamisa Mobetto kwamba anapata child support ile inamsaidia sana katika mitaji zake.
Yani pesa ambayo anapewa na Diamond Platnumz ni kubwa sana. Kwa hiyo Diamond hawezi akatoa pesa tu hivi hivi bwana, lazima anaenda anakumbushia, wanasema kwamba wanapasha kipolo, au sio? Sasa hii interview imeweza kupostiwa bwana kwenye peji mbalimbali za ukurasa wa Instagram, au sio? Na watu wameonekana kutoa maoni yao baada ya Hamisa Mobetto kuongea hivyo kwamba hataki, hawezi na hana mpango wa kurudiana na Diamond. Kwa hiyo kama kuna watu ambao walikuwa nadhani kwamba Hamisa Mobetto kasababisha Tanasha Donna Oketch aweze kuondoka, basi Hamisa anadai kwamba hataki, hawezi na hana mpango wa kurudiana na Diamond. Huyu hapa anasema kwamba kwa maelezo nilivyomuelewa baba ndo hayupo tayari, au sio? Anasema kwamba kwa maelezo jinsi ambavyo amemuelewa Hamisa Mobetto inaonekana kabisa kwamba baba mtoto ndo hayupo tayari, manake Diamond Platnumz ndo hayupo tayari. Kuna watu wanaamini hivyo kwamba Hamisa Mobetto ameonekana au imebidi tu akatae kwa sababu Diamond Platnumz hayupo tayari kurudiana naye. Kuna mwingine akasema kwamba anasemaje huyu? Alizaa na Diamond Platnumz huku akijua Dai yupo na Zari na ni mwizi wa, nasema kwamba na ni mwizi wa wanaume za watu huyo, hamna cha maana hapo anachokiongea. Unaona kwamba anasema Hamisa Mobetto alizaa na Diamond Platnumz kipindi hicho hicho anajua kwamba yupo na Zarina Hassan Zari Boss Lady, na leo anataka eti warudiane. Ni kitu ambacho hakiwezekani, au sio? Ndio maana ameamua tu kukataa. Lakini pia Hamisa Mobetto anaongezea kwa kusema kwamba pale alipo yeye akishaachana na mtu ambaye kazaa naye ni vigumu sana kurudiana naye endapo huyo mtu anaonekana kabisa kwamba hana mpango wa kuseto mambo yao na kuyamaliza na wakaishi pamoja. Yaani mtu ambaye kazaa naye alafu then inaonekana bado ni playboy, yani kama ambavyo alivyo Diamond Platnumz vile. Hamisa Mobetto anadai kwamba yeye hawezi kukaa naye mtu wa vile. Yaani kama mtu hayupo tayari kuseto mambo kuyasolve kwamba bwana yaliyopita yaishi na nini, basi anasema kwamba yeye hawezi kurudiana naye. Ndio maana huyu hapa anasema kwamba kwa jinsi ambavyo Hamisa Mobetto anaelezea elezea inaonekana kwamba Diamond Platnumz endapo akisema kwamba bwana tuyasolve yale aishe, Hamisa Mobetto anaweza akarudi penzini. Kuna mwingine akasema kwamba ulishindwa nini kuseto hayo mambo zamani mpaka ukamwendea mwenzako kwa mganga ili uje mkamate na ukashindwa na mauchawi yako. Watu wana mambo. Wanasema kwamba kama ni mambo ya kuseto, kwa sababu Hamisa Mobetto anasema kwamba yeye hawezi kukaa na mtu ambaye hataki kukaa, yani hawezi kuishi na mtu ambaye hataki kukaa na kusuluhisha mambo yakaisha na nini, kwa sababu inavyoonekana Diamond Platnumz hayupo tayari kusuluhisha yale mambo yaweze kuisha warudiana na Hamisa Mobetto. So huyu hapa anasema kwamba kama ni mambo ya kuseto, mbona wewe mwenzako ulimwendea kwa mganga ili uweze kumshika. Kuna mwingine akasema kwamba Hamisa Mobetto mama, hamna chochote ulichokiongea cha maana hapo. Kuna mwingine akasema kwamba mimi namuona chizi tu huyu dada. Kuna mwingine akasema kwamba da, leo tu tutamuona yupo Dubai na Diamond Platnumz. Kuna mwingine akasema kwamba sawa Misa yake. Kuna mwingine akasema kwamba tushakusahau toka zamani sana. Kuna mwingine akasema kwamba kumbuka wewe ndo uliomsababisha Zari akaenda kwake. Kuna mwingine akasema kwamba acha wivu wewe. Kuna mwingine akasema kwamba kupenda sana Hamisa. Kuna mwingine akasema kwamba wewe hapo Diamond Platnumz akija leo hauna ujanja wa kumkataa. Unaona, kuna watu ambao wanaamini kwamba Diamond Platnumz leo bwana akisema kwamba anaenda kwa Hamisa Mobetto, Hamisa Mobetto hawezi kumkataa. So unajua tena Diamond Platnumz mwenyewe anajiita sukari ya warembo, au sio? Yaani mrembo yoyote yule ambaye anamhitaji basi hawezi kumkataa, au sio? Sasa maoni ya watu ni mengi sana ambayo wameatirisha hapa. Mimi nimesoma hayo baadhi, alafu nije nikudondoshee wewe mfuatiliaji na mtazamaji wa 2gether Online, wewe una maoni gani? Dropisha comment yako hapo chini, mimi nitapita nayo. Hamisa Mobetto anasema kwamba hana mpango, hawezi na hataki kurudiana na Diamond Platnumz. Una maoni gani? Dropisha comment yako hapo chini, mimi nitapita nayo. Na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.